Walimwasi Bwana, walitenda kila dhambi, wakamsahau Muumba, walimchukiza Muumba wao kwa dhambi zao nyingi. Mungu aliamua kuua kila kiumbe chote. Mungu kamwambia Nuhu kwamba afanye safina yenye vyumba, aifunike lami ndani na nje. Urefu wake mikono 300, upana wake mikono 50, kwenda juu kwake mikono 30. Naye Nuhu aliijenga safina, alipomaliza kaambiwa, ingia wewe na mkeo na watoto wako pia na wake zako nao waingie. Mvua ilianza kunyesha bila kukatika, maji yaliendelea kuongezeka kutoka kisiginoni kwenda magotini, kutoka magotini kwenda kifuani. Watu wakakumbuka maneno ya Nuhu alisema,
Walipanda kwenye milima hawakupona, wengine kupanda juu ya miti hawakupona, wajuzi wa kuogelea hawakupona, wengine waliogelea mpaka kwa Nuhu wakisema,
Nuhu tufungulie, tunakufa. Nuhu aliwaambia sikufunga mimi, waliangamia wote wakafa kwa maji. Wanyama waliangamia kwa maji, ndege waliangamia wakafa kwa maji.
Kama ilivyo kwa siku za Nuhu, ndo ilivyo hata sasa.
Matendo yale yaliyotendeka yatendeka hata leo. Kama ilivyo kwa siku za Nuhu, ndo ilivyo hata sasa. Matendo yale yaliyotendeka ndo yatendeka hata leo.
Ulevi na uchawi vimewafunga wengi,
Kutafuta mali kumewafunga wengi, uzinzi na uongo vimewafunga wengi. Wengi wamesahau Mkombozi wao, wamemwacha. Siku ya mwisho hakuna kujitetea. Wenye haki wote wataingia mbinguni, wenye dhambi wote watatupiwa motoni. Wenye haki wote wataingia mbinguni, wenye dhambi wote watatupiwa